CAG mengi ametuambia. La kwanza, mwenendo wa hati za ukaguzi, kwamba kwa mwaka huu waliokagua hati zinazoridhisha ni asilimia 96.64. Improvement imeonekana, kuna improvement. Na wale waliobakia zisizoridhisha, alikoshindwa kutoa maoni, wenye sekta wakakae watizame kwa nini, warekebishe na ili tuende vizuri. Lakini jengine kwa upande huu, utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita, na hapa hatufanyi vizuri mara nyingi, sidhani kama kuna improvement kubwa, kwamba mapendekezo yaliyotolewa mwaka uliopita ni asilimia 39 tu ndiyo yametekelezwa, mengine yanaendelea. Kwa hiyo ukichanganya 39 na 32 kidogo tuko vizuri, asilimia kama 71 hivi, sio mbaya, mengine yanaendelea. Lakini 13 yametupwa kabisa na yaliyorudiwa ni asilimia 12. Ina maana 12 yalitoka huko nyuma hayakutekelezwa, yamerudiwa tena. Kwa hiyo ni waombe wenye sekta, mawaziri mko hapa, makatibu wakuu mko hapa, kakaeni muangalie mapendekezo muyatekeleze. Hayatekelezeki mwambieni hili halitekelezeki, ili na yeye aseme kwenye ripoti yake halitekelezeki, tujue hivyo, kuliko kukaa nalo kimya hatujui. Mkikaa kimya mnaonekana wazembe, hamfanyii kazi mapendekezo ya CAG. Lakini upande mwingine, usimamizi wa mapato ya serikali, kuna observation kwamba mwenendo wa mapato na usimamizi umeendelea kuimarika kwa mwaka wa fedha 21/22, lakini hilo lisitupe kichwa kikubwa, bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Laiti kama mifumo ingekuwa inakusanya vizuri, mifumo bandarini na TRA inasomana, tungefanya wonders hapa kwenye utekelezaji. Pamoja na kwamba tunasema tunakwenda mpaka asilimia 90 na katika makusanyo, tungepita kama mifumo yote inafanya vizuri. Lakini pamoja na hayo, kwa mwaka huu tumeona haja ya kuongeza lengo kwa TRA. Huku nyuma wanasema tumefanya, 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 tumewapa lengo kubwa kwa bajeti ijayo, na tunataka waendelee kukusanya. Na nina hakika kama tutaweka vizuri mifumo, tutaweka private sector kufanya nayo kazi bandarini, tutakusanya fedha za kutosha, fedha za kutosha sana. Kwa hiyo pamoja na haya lakini yasi tupe kichwa, kwa sababu tuna kasoro ya makusanyo ya asilimia 3.8. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Wale ambao hawakukata kodi ya zuio na wale waliokata lakini hawakupeleka hazina, hazina nataka msimamie wote walipe hizi fedha, zilipwe na kuwe na nidhamu ya kufanya kazi. Hata kama ni majeshi, naona JKT iko hapa, hata wao kama wanatakiwa kulipwa kodi ya zuio walipe, walipe wote ambao walitakiwa kulipa walipe, na kuwe na nidhamu katika malipo haya. Sasa sisi serikali tusipolipa, private sector tunaiambia nini? Na serikali tunakuwa wakali sana na adhabu kubwa kwa wawekezaji private sector wasipolipa kodi hizi, lakini ndani ya serikali hakuna nidhamu. Naomba sana wasimamiwe, walipwe, walipe, na mashirika yote yanayotakiwa kulipa yalipe hizo kodi zinazotakiwa kulipwa serikalini. Mwenendo wa deni la serikali, tunakopa ndiyo, tunakopa kwa maendeleo, lakini tunakopa kwa akili. Kama mlivyoona, bado tuko chini ya viwango vya ukomo katika maeneo yote. Tunakwenda very cautiously, sababu tusipokopa kwa kuogopa kufika ceiling huko, hatutafanya maendeleo. Lakini lazima tukope mikopo yenye unafuu, tufanye maendeleo, lakini tukijua kwamba lazima tuwe chini ya ceiling zile tulizowekewa. Na tuko vizuri, tuko vizuri. Labda ile asilimia 15 kwa 13.5, lakini pia we are very mindful kwamba tunatakiwa tusivuke hapo. Kwa hiyo mikopo ndio maendeleo, tutaendelea kukopa, lakini tuko very mindful kwamba lazima tuwe chini ya viwango hivyo ambavyo tumewekewa. Ucheleweshaji wa malipo kwa contractors na kusababisha riba. Hili nilipoingia tu kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilizungumza kuhusu hili, lakini it seems bado linaendelea. Watu wanachelewesha kwa makusudi, kwa makusudi, ili generate riba, alipe kwa riba, na mle kwenye riba na yeye ana cha kwake. Wawekezaji they are not interested na riba. Mkiwalipa au wale wakandarasi mkiwalipa kwa wakati, wanachukua pesa yao wanaendelea na kazi tu. Lakini makusudi mawizara mnachelewesha makusudi ili riba i accumulate, ukilipa riba uweze kunegotiate. Sasa makatibu wakuu, maafisa masuhuli, tutakabana koo kwenye hili. Haipendezi kila ripoti ya CAG kuna malipo ya riba. Imagine bilioni 418 riba unnecessarily. Malipo hayana tija. Hizi bilioni zingekwenda kwenye sekta gani? Tungezipeleka kwenye umeme, tungepeleka umeme kwa watu wangapi? Tunahangaika kutafuta pesa ya umeme, huku tunalipa malipo bila riba. Mijitu ipo tu, haina uzalendo, haijali, wana accumulate riba, wanalipa wapate na cha kwao. Kikupeleke wapi? Kikupeleke wapi? Utazikwa nacho? Kitakwenda kukuombea huko kwa Mungu hicho unachoiba. Basi tu akili ya mwanadamu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kwenye malipo ya riba, naomba wale mnaosimamia muwe wakali. Hakuna sababu ya kulipa riba. Na juzi juzi hapa nilisema contractors wadogo hawa wa ndani, sheria ya serikali inasema malipo yatafanywa ndani ya siku 90. Contractor anamaliza kazi, analeta certificate yake mapema, mdogo wa ndani anasubiri umlipe aendelee na kazi yake. Unachelewesha kwa sababu una lindo la siku 90. Asipofanya kazi unamgeukia, unaenda kusema umeshindwa kufanya kazi. Sijashindwa. Na tutaleaje makontrakta wa ndani tusipo walipa pesa zao haraka haraka? Lazima tulipe haraka haraka, ile nani ya siku 90 iondoke, walipwe. Kwa sababu kama una mradi ina maana pesa tayari unayo. Umetoa contract, pesa unayo. Unalipa ya kwanza na kuleta certificate, unamlipa ya pili ili aendelee na kazi yake. Sasa mnapowachelewesha contractors wadogo wadogo hawa, mawili yanatokea. Mzunguko wa fedha chini unakuwa mdogo, watu wanapiga kelele. Sababu ukimlipa contractor mdogo, na yeye huyu ndio anayekwenda Kariakoo, huyu ndio anayekwenda kununua bia, huyu ndio anakwenda kununua sijui saruji nini, mzunguko wa fedha unakuwepo. Lakini serikali mnabana na siku 90, huyu mnamweka na njaa, kazi inachelewa. Hii sio sawa.